Wetu kwa sababu ya kuweza kuja katika ibada ya leo, na pia nichukue nafasi hii kumshukuru our overseer na baba yetu na mama na uongozi mzima wa Mount Olive kunipatia nafasi hii kuweza kusimama mbele yenu. This is the second time nimesimama kuhudumu, na pia nishukuru the leadership ya Praise and Worship team kupitia our Pastor Catherine ambao walipendekeza kwamba nikasimame mbele yenu siku ya leo kuweza kuhudumu. Na maombi yangu ni ya kwamba I want to take just few minutes of your time kuweza ku bring some highlight kidogo concerning mambo ya praise, concerning mambo ya worship. Na niseme kwamba when we talk about worship and praise is a large topic. Ni topic mrefu, tunaweza shinda hapa kama conference. But leo hii I just want to just kuguzaguza tu mambo machache because of the time ambao tuko naye. Na niseme kwamba when we talk about praise, we talk about what God has done. Tunamsifu Mungu kwa kile ambacho amefanya, kile ambacho atafanya na kile ambacho amefanya sasa. Na ni rahisi sana kumtukuza Mungu, na pia sio rahisi, pia ni ngumu. Because of what? It need a lot of understanding and revelation. Na another thing niseme also, when you talk about worship, worship is a large topic. Is a large topic. Na many times huwa naambiaga watu kwamba when it comes to worship, we don't speak of ourselves. We speak of God himself. We speak of God himself. Now that's why many a times tumekuwa tukileta mpaka wimbo zile za kujifariji, na yet tunasema kwamba they are worship. The real worship haikuhusu wewe mwenyewe, inahusu Mungu. No matter what you're going through, when it comes to worship, either Mungu amekutendea, either hajakutendea, it deserves your worship. Another thing I just want to say, God cannot worship himself and God cannot praise himself. That's what the Bible said, that God has created you. Uwe mdomo wake, uwe sauti yake, ya kwamba wakati ambapo unamtukuza Mungu anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Na that's unapata kwamba many a times sisi kama worship leaders tumekuwa na kipindi kigumu. Na Biblia inasema kwamba my people perish for the lack of knowledge. Sometimes wengine wetu ni kutokuelewa, but wengine wetu ni kutokupuuza. But niseme hivi, worship is personal and praise is personal. Kenye Mungu amenifanyia ni mimi najua. Mahali Mungu amenitoa ni mimi najua. Sisi wote tukipatiwa time ya ushuhuda, kila mmoja wetu kuna kitu Mungu amefanya. Kila mmoja wetu kuna mahali Mungu amekutoa. Kila mmoja wetu kuna kitu unaweza mwambia Mungu ni asante. Lakini it takes for a woman, it takes for a man of understanding and revelation kujua kwamba any time when it comes to worship, sio tu wakati ambapo tunakuja church. When it comes to worship, worship is in a supposed kuwa kwamba it is our lifestyle every day. Every day is a time for yourself to worship. Kile ambacho unafanya pale ukiwa private, wakati ambapo unakuja hapa katika public, ina manifest na nguvu za Mungu zinapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na that's why tukiangalia katika scriptures kadhaa ambao tutaangalia maisha ya David. David alimtukuza Mungu akiwa pale vichakani. Hata wakati ambapo alikuja kwa Goliathi, hakuweza kutishwa na ukubwa wa Goliathi na sauti ya Goliathi, because tayari alikuwa amesha practice pale katika pango. Wakati ambapo worship zako ziko effective in a private place, zitakuwa na uzito in public place. May God help us ya kwamba our worship haitakuwa tu just ile kitu tu ya mdomo, but it will come from the deepest of our heart. Bwana Yesu asifiwe. Today I want to teach about what we call by the topic that let Judah go first. Ambie mwenzako, let Judah go first. Mwambie wacha Judah aende mbele. Mwingine ataambia Judah ni nani? When you talk about Judah, we talk about praise. When you talk about Judah, we talk about Praise. Na niseme kwamba anytime we give God praise, anytime we give God praise in our words, the atmosphere changes. The atmosphere changes. Wakati ambapo nilikuwa shule ya msingi, nimesomea pa Heshima Primary School hapa Kaptembwa, na Mungu alinisaidia nikaanza kuimba wakati ambapo nimepitia kipindi na tukawa tumetolewa, nilikuwa katika music, na siku moja tukaambiwa kwamba rais anakuja na ni Moi. Wale ambao hujui Moi, mtasikiza tu hiyo jina, lakini muelewe tu kuna rais alikuwa anaitwa Moi. Na tulikuwa tunatolewa kwa darasa ama tunaingia kwa shule, na tulikuwa tunapatiwa taarifa kesho tunaenda kulaki nani? Rais. Tukiwa pale Kolen, tunaingia pale Kolen, hiyo barabara yote watoto wote na uniform, shati ya brown, sweta ya brown, shati ya white na kinyasa ya nini? Ya brown. Munaenda, Moi anatoka na hapa Naivasha. Hajafika Naivasha, ako Nairobi. Lakini mlieko pale Kolen saa 1 asubuhi. Saa 1 asubuhi mnapiga makofi mkisema tu karibu, na mwenye mnaambia karibu hata hajatoka kwa nyumba yake mpaka saa 12. Mpaka saa 12 mnasikia njaa, lakini mko tu karibu karibu. Kwa sababu gani? Wakati ambapo tulikuwa tunamsifu Mungu huyo Moi, tulikuwa tunajua anapofika kuna goodie goodies zitakuwa zinaachiliwa, kuna tumaziwa tutaachiliwa, kuna tusoda na mkate tutaachiliwa. The same way, wakati ambapo tunamtukuza Mungu huyu ambao hatuoni, kuna vitu vinaachiliwa, kuna anga inaachiliwa, kuna baraka inaachiliwa. And I want to say this, we are not just praising God because we have it. Sometimes also we praise God by faith. We praise God by faith. Now that's why nipatiwe katika kitabu cha Genesis. Kwanza tuende katika kitabu cha Judges, Judges 11, Judges 1 to 2. Waamuzi. Ambia mwenzako, let Judah go first. Hapa kwangu kuna naona bahasha ya tithe na offering bado haijakuja. Na unapokaa jirani yako hakikisha ana smile na kuna amani. Nitasoma Judges 1:2 inasema, Yahweh said, Judah shall go first. Wacha nianze kutoka 1. After the death of Joshua, the children of Israel asked Yahweh, Yahweh is God, saying, who shall go up first against these Canaanites to fight against them? God answered, and God said, Judah shall go first. Sema, Judah shall go first. And behold, I will deliver you to the land of this, to the land of his hands. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme hivi, huyu ni Yoshua, na Biblia inasema kwamba Yoshua alikuwa ameahidiwa mji, na kama vile tunajua every time hata pastor wetu amekuwa akisema kulingana na vile walienda kuspy the land, ika happen kwamba baada ya kuspy the land hawa wawili Joshua na Caleb ndio aliambiwa kwamba kwa sababu ya ile ripoti ambayo alikuwa ameleta itabidi kwamba wakaweza kufanya nini? Kumiliki ile mji. Na Biblia inasema kwamba ikafika wakati ambapo Yoshua ile miaka ambayo alikuwa ameahidiwa hangeweza kufika katika ile mji, lakini akawa amezeeka kwa muda. Lakini Biblia inasema kwamba ikafika mahali ambapo hawa Wanaisraeli wakamuuliza Mungu ya kwamba nani ataenda mbele kutusaidia kukomboa taifa hili. Lakini Mungu akamwambia kwamba Yuda ataenda mbele. Mungu akamwambia kwamba Yuda atawatangulia. In other words, praise litatangulia. Alafu tupatie katika kitabu cha Genesis 29:35. Genesis 29:35 ambapo tuone Juda alitokea wapi.
Nimesema nataka kuguza tu kidogo kidogo haraka haraka kwa sababu ya time, then kuna some few points I will give out. Niseme hivi, hii ni story ya Lea. Wangapi wanamjua Lea katika Biblia? Ya, Lea alipata watoto wakawa wanakufa, wanafanya nini, wanakufa, wanakufa. Na ikafika mahali ambapo baada ya Mungu kumsaidia, in the book of Genesis 29:35 inasema, she conceived again and bore a son, and she said, this time I will praise God, I will praise Yahweh. Therefore she named him Judah, which means the Lord has, that, which means she has stopped bearing. Amewacha kuzaa. Akamtaja jina Judah. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo alimtaja ni kwa sababu alijua kwamba anapomtaja jina Judah, Judah kama vile imesema kwamba it means praise. Ya kwamba wakati wowote unamtukuza Mungu katika hali ambayo uko, hiyo praise ambayo unampatia Mungu, we say that it is a mountain breaker. Bwana Yesu asifiwe sana. Na that's wapata kwamba watu wengi katika hali ya kumtukuza Mungu wakati mwingine tunang'ang'ana nayo sana. Because mtu mwingine unaweza mwambia kwamba tumsifu Mungu, anapoangalia hali yake, mambo ambayo yamemzunguka, nyumba imefungwa, watoto wamefukuzwa shule, nitaweza kuinuaje mikono mbele za Mungu? Nitaweza aje kuinua sifa zangu mbele za Mungu? Na katika mahali kwa Biblia inasema kwamba kuna watu walioko mahali wakasema, how can we sing the song of the Lord in a foreign land? Na sio mara moja, wengi wetu tunaweza kuwa tumekuja church na mwili, lakini hati yetu yamebeba mazito, mioyo yetu yamebeba maswali, mioyo yetu yamebeba yani mambo ambao ukifunuliwa hivi utashangaa na bado unasimama. But I want to say this, anytime tunapofika mahali kama pale, anytime tunapopitia mahali kama pale, I want to assure you, just lift up a voice and just give God praise. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible reminds me in the book of Chronicles 20:20, Second Chronicles, ambayo inanikumbusha kwamba palikuwa na wana wa Israeli, wana wa Yehoshafati walikuwa wameenda kwenye vita. Na Biblia inaniambia kwamba wakati ambapo walienda kwenye vita, wakawa wameomba, wakamtafuta Mungu. Walipoangalia maadui wao, wamebeba vitu, wamebeba silaha, wamebeba gruneti, wamebeba bomu. Lakini Mungu Yehoshafati alipoenda kwa Mungu, alipokuwa akiomba, Biblia inasema kwamba alipoangalia nyuma hivi, angalia njia. Alipoangalia mbele, angalia njia. Alipoangalia kando, angalia njia. Akasema wacha nimuitie Mungu atupatie idea. Lakini alipoenda mbele za Mungu, alifikiria labda Mungu atamwambia sasa kuna watu nimeweka, kama kipindi cha Elisha, ya kwamba kuna watu nimeweka, kuna manabii nimeweka. Mungu akamwambia kwamba hao ambao uko na wao, hata usifanye mambo mingi, washike keyboard, washike guitar, washike trumpet, wafanye hivi na hivi. Na akamwambia watakapoenda mbele, no matter the situation vile iko, the moment they will go ahead, the only thing they'll say that the Lord is good and his mercy endure forever. I want to assure you that any time you give God praise, there is power in it. Any power, anytime you give God praise, there are some walls zinaanguka katika maisha yako. No matter the sickness that you are suffering through, I want to tell you this day that the only thing that you can do in this life is just to lift up your hands and give God praise. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because praise carries power. Ambia mwenzako sifa inabeba nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na that's why sometimes unaonanga nakuwa mkali wakati ambapo naona Mungu amekupatia mwili zote mizuri, amekupatia nguvu, amekupatia afya. Wengine wetu tumebarikiwa na manyumba, wengine wetu tumebarikiwa na magari. Then wakati ambapo unakuja mbele za Mungu unainua mkono hivi. Wakati ambapo kuna mtu ako katika hospitali anatumia mashine, anatumia gesi, wengine wanapitia wamebeba madawa, lakini God has given you good health. Instead ya kuinua mkono wako juu, wewe unapima tu hivi. Unapima. Mungu anapokuangalia anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niseme hivi, wakati wowote unapoinua sifa zako mbele za Mungu, jambo la kwanza nataka kusema kwamba the atmosphere changes. The atmosphere. Ambia mwenzako Anga inabadilika. Mwambie tena, anga inabadilika. I want to go to my point now. Na niseme hivi. Niseme hivi. When you talk about praise, praise, jambo la kwanza, ina kuintroduce katika atmosphere ya Mungu. Praise ina kuintroduce katika uwepo wa Mungu. Now that's what the Bible says, that in the presence of God there is fullness of joy. Na Biblia inasema kwamba Mungu hudumu katika sifa za watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anytime unapomuinua Bwana, either kwa maneno, either kwa wimbo, either kwa shukurani, that atmosphere inakuintroduce katika uwepo wa Mungu. Na wakati ambapo uko katika uwepo wa Mungu, moyo wako uko na amani. Wakati ambapo uko katika uwepo wa Mungu, uko na surety ya kwamba Mungu atakutana na wewe. Wakati ambapo uko katika uwepo wa Mungu, when the presence of God is full in the house, I want to assure you, the glory of God must come. The power of God must ascend. Bwana Yesu asifiwe. Now it takes for a woman and a man of understanding and revelation. Now that's why wanasema kwamba we don't just only sing because we have words, but anytime tunapoinua maneno yetu na manukato mbele za Mungu, it become as aroma, it become as a power. It is not just only words, but we activate the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio maana unapata kwamba ukienda Nigeria, hawamsifiki tu Mungu kama sisi vile sisi wa Kenya tunasifu. Unapata mtu anasifu Mungu na moyo wake wote. Kama ni bishop, unapata anasifu Mungu, ameinama, anamchezea Mungu, anapatia Mungu the best. Lakini hapa Kenya, Mungu amekubariki na tuktuk. Sasa hata utainua mkono, utakaa tu hapa. Unastahili kuabudu. Na huyo ni Mungu ambao sio ambaye atakaa 5 years aimpeachiwe. It is a God. He is a God above all God. He is king ambaye amekupatia nafasi hiyo. Wacha nikwambie, Mungu akai 5 years atumpangie njama ya kumuimpeach. Ufalme wake ni wa milele. Enzi yake ni ya milele. Nguvu zake zimezidi nguvu za marais. Ukuu wake umezidi hekima yako yote. Hakuna mtu anaweza zidi Mungu. Na that's why tunapokuja mbele za Mungu, we must understand we are not coming before men. We are coming before the mighty God. We are coming before the Ancient of Days. We are coming before a powerful God that can do anything at any time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka kusema hivi na nikuulize ya kwamba wakati ambapo inakuja kumsifu Mungu, usiangalie shida zako, usiangalie mahitaji yako, angalia Mungu ambaye ana uwezo wa kukutwalia. Leo hii rais akikuja na akae kwa kiti, wengi wetu ambao tutamsifu, tutamsifu tukiwa na expectation. Kweli ama si kweli? Niulize, to assume Reverend Dennis ndio rais na nimealika Mrs. Owiti ataimba, hata design ya kuimba itakuwa tofauti. Hata ringa aseme rais wetu ni wewe peke yako umetengeneza, na bado hatajui barabara ya kwao. But because he's a praise na anajua an expectation, atatoa moyo wake wote. Lakini kwa sababu ya huu Mungu ambao tuoni, ndio maana unaweza inua tu mikono tu hivi. Ndio maana hata tukisema inua mkono juu, unaona kama tunakutesa. I want to assure you, hatukutesi. We are giving you opportunity to activate the atmosphere of the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara moja, sio mara mbili nimemtukuza Mungu katika madhabahu haya. Na kuna miujiza hata siwezi sema zimefanyika. Kuna bills zimelipwa. Kuna neema imelipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm what I am because of the praises zenye nimekuwa nikioffer katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unakuja kwa Mungu with understanding ya kujua kwamba ninapomtukuza Mungu si msifu mwanadamu yoyote. Na that's nimesema leo, wakati ambapo unamsifu Mungu, ambia mwenzako mind your own business. Usije ukakuwa kama ule mke wa David. Alipoangalia David anacheza, David pamoja kuwa kwamba yeye alikuwa mfalme, alisema no matter what, vile utasema yes I'm a king, but together with the kingship I have the King of Kings, na huyo ndio tamtukuza. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo mke wake alimwangalia na akampuuza, akapigwa na utasa. Bwana Yesu asifiwe.
When it comes to praise, Mungu achezaji nayo. Ukisikia penye Mungu anashuka, Mungu mwenyewe anashuka, inamaanisha kwamba Mungu ako serious. Bwana Yesu asifiwe sana. It's not about age. It's not about gender. It's not about what you have and what you don't have. Hata kama una pesa, kuja katika madhabahu haya, mwaga moyo wako katika madhabahu hii. Hata kama una gari, kuja katika madhabahu haya, muinue Bwana katika sifa zako. God will open the door over your life. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, what happened when we praise God? When Judah go first. What happened when Judah go first? Tunapata kwamba praise open up the mind of God for us. Hii sifa inafanya Mungu akuwaze. Inafanya Mungu akuwaze na afanye mapenzi yake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mtu yoyote ambaye ni worshipper. The true worshipper. Angalia mtu yoyote ambaye ni praiser. Ya kwamba wakati ambapo chakula hakuna kwa fridge, bado utamtukuza Mungu. Wakati ambapo nyumba imefungwa, bado uko katika madhabahu unamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Can I give you a story? Siku moja nikiwa standard 8. Mimi wazazi wangu walisaidia kukomboa nyumba nikiwa standard 6. Sio kwa uzuri, kwa kufukuzwa. Nilifukuzwa. Si ati ilikuwa ni ushuhuda, ati ni testimony nilifanya. Nilifukuzwa sababu nilipookoka wakajua mimi naenda kanisa ya Happy Church na wanaenda kanisa nyingine ya kupiga makofi. Wakajua sasa mimi hatuwezi enda pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipenda Happy Church kwa sababu nilikuwa naona zile masifa, gitaa iko pale, kila kitu iko pale. Nikaamua niende pale. Hii kanisa yetu ilikuwa kutia makofi, pra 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 pra. Bako nasikia mkono ni moto. Na nipo amani, kenda the other side. Babangu akaniambia, alikuwa pastor, akaniambia amua mambo mawili. Either ukuje hapa ama uende ukae huko. Na hapo ndio nilianza kukomboa nyumba yangu. Wapendwa, niliteseka. Hapo ndipo naikaga ndoo juu ya mabati. Kama hujaiweka hiyo bado hujateseka. Tulikuwa tunaweka ndoo. Maji ikinyesha, mvua yote, kama ulikuwa kwa kitanda unaamuka. Unafanya morning glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nyumba ambayo nilikuwa nakaa ilikuwa nyumba ya 250. Na mwenye alikuwa na manage hiyo nyumba ni shosho. Huyo shosho alikuwa anakuja saa 12 anakaa hapo kwa mlango. Dirisha ilikuwa ni ambao the other side. Wale watu wa kitambo wanajua nyumba ya kitambo ilikuwa ni ambao. Sio dirisha kama hizi. Sasa tukisikia amekuja tulikuwa tunasikia. Alafu unarukia kwa dirisha, unaruka kwa fence, unaenda. Na bado nimeokoka. Ukinipata kwa crusade naimba yawe yawe, hautasema nyumba imefungwa. But I want to assure you, even in that place, God came into my life. Bwana Yesu asifiwe sana. God manifested. Siku moja nimeenda kuomba Ereto hapa. Na nilipokuwa nikienda kuomba, mimi sikumjua mwenye Ereto ni nani. Sasa hiyo kiatu umechapa waya. Ukiomba unaiekelea kwa ukuta. Wanafikiria ni anointing. Wanafikiria ni anointing. Kumbe unaficha aibu. Na nimekanyaga kutoka Kaptembwa mguu. By the way, nimesomea pa Columbus hapa. Nikiwa hapo, jamaa akaniambia kuja uimbe. Nilipoimba, maliza kuimba, mimi naona mzee mmoja amekuja. Amekuja na suti kama ya Reverend Dennis. Nimekuja naona mzee amepiga magoti, vile overseer wetu anapiga magoti mpaka analala chini. Nikasema, vile naona mzee anapiga magoti, wacha nichochee. Nikachochea ka anointing. Kutoka hapo nikiwa natoka kwa stairs. Rrrr. Mimi nasikia unaitwa. Nikashangaa naye ananiita. Kufika pale naona mzee amekuja anapanguza machozi, anapanguza machozi. My brother, you blessed me so much. You blessed me so much. Sasa hiyo nimekanyanga na nimeacha nyumba, deni iko. Mzee aliingia kwa mfuko tu chapu. Akasema mimi kajua kama ni pesa mingi nitapatiwa ni 500. Nilipatiwa 20,000. Usiseme shida kuisha ama ikuisha. Nilienda kwa nyumba na nikatafuta ushosho nikiwa nimekunywa maji, nikamwambia sasa tokelezea. Landlord amefika. Because wakati ambapo unamtukuza Mungu, God anajua kusort shida zako. Nasema Mungu asort shida zako. Nasema Mungu akupiganie. Nasema Mungu akuinue. Nasema hayo mambo ambayo yanakuwekea vizuizi ya kwamba usimtukuze Bwana, ambia Bwana ninaiondoa katika sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kanunua viatu ine. Ine.
Na si bargain. 20,000 haikuisha. 96 20,000 ilikuwa pesa mingi sana. Ilikuwa pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaikula pesa ambako unajiuliza itaisha siku gani? Unafikiri umeiba na umepewa. Hivyo ndo tuliconnect na mwenye reto. Na since that day hizo mjengo zote za hiyo ambayo iko M-Pesa hapo naona ikijengwa. Hivyo ndio iliconnect mpaka na kina Emily. Hivyo ndio iliconnect mpaka na kina Apostle Kimani. Because wakati ambapo unamtukuza Mungu, God pia anakupatia connection. Bwana Yesu asifiwe sana. Na that's why kwamba when the atmosphere, Mungu anafungua mapenzi yake katika maisha yako, something must be noticed. Bwana Yesu asifiwe sana. So wewe mwenye unakuwa ukimtukuza Mungu kwa sababu maybe hujakunywa chai asubuhi, ninakuhurumia. Ninakuhurumia. Soon and very soon over cent, kuna mama ndaleta hapa, mama mfupi hivi hivi, mama mfupi anatushana hivi. Hata akikuja kukaa anabebiwa kiti yake la mtoto. Kiti. Huyo mama tukio mahali alitukuza Mungu, Mungu akambariki na mzee mwenye kuna gari. Watoto wake wote ni wafupi hivi. Ndawaleta hapa hivi karibuni. Lakini tulipokuwa mahali pale tukihudumu, something happens in the atmosphere. Alipata tu connection zenye wewe mwenyewe uko na akili timamu, uko na mwili nzuri, hauwezi pata. Nikauliza watu, huyu mama tayari, huyu mzee amempenda na mzee yake ako sawa, mwili ako poa kabisa, mama ni mfupi. Nikauliza Mungu, kama huyu mama anaweza tukuza Mungu hivi, mimi naliliaga tu mguu ya kwamba ulipatia urefu na kautambi ukanipatia na afya ukanipatia na kula kila kitu minus chuma hiyo. Why? Kwa nini sikutukuze? Nikasema I decide no matter what may come my way, I will lift up my voice and give God praise. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na that's why nasema kwamba anytime tunapomtukuza Mungu kuna vitu zinafanyika, anga zetu zinafunguka. Number 3, praise. Tunapomtukuza inatoa what we call obstacle. Kuna obstacle mingi katika maisha yetu. Ndio maana wewe huwezi inua mkono wako juu. Ndio maana huwezi mchezea Mungu. Hauna chuma. Lakini kuinua mkono juu ni shida. Mungu amekubariki. Mungu amekuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaangalia kwamba wakati ambapo Yoshua walikuwa katika shida, Biblia inasema kwamba pakawa na obstacle in the book of Joshua 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Pakawa na obstacle. Na Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba muende hiyo kuta mara 6. When we give God a shout katika maisha yetu, kuna obstacle zinavunjika, kuna laana zinavunjika, kuna vizuizi zinavunjika. Today may we purpose to give God praise. Can I tell you something? Leo hii ukiwa unatembea usiku ushikwe na mwizi, the only thing itakusaidia ni nduru. Hauwezi shika mtu mwenye ako na kelele. Kweli ama si kweli? Leo hii twende tu hapa kwa corridor. Reverend Dennis, acha kutumia kwa sababu you are my brother. Twende hapa kwa corridor. Ni kukunguta tu ngumi moja ka ushinde kunyamaza. Hata mimi ndaingiza uoga. The same way when we shout, kuna anga tunatuma katika kambi ya shetani. Kuna watu wanaachiliwa. Kuna watu wanaponywa because there is power in making shout. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikikwambia tupige kelele. The same way tulipokuwa Kaptembo, kuna siku waizi wamekuja na mawe kama hii. That time unajua mlango zilikuwa za mbao. Alafu anashika kwa gunia 1 2. Unasikia mlango ambao pacha pacha. Ni nduru itakusaidia hawa watu kutoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. So sometimes mnaangalia mtu amekuja na nguo ya white, mnafikiri ametoka mbinguni. Tumepitia pitia tu mambo. But kile ambacho kimetufikisha hapa sio kuuza makaa, ni praise. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni praise. Wakati ambapo unajua nguvu ya praise. Wakati mwingine unakuja mnamtukuza Mungu wakati ambapo hauna kitu.
But Mungu anahakikisha kamlango kamefunguka. Anahakikisha kwamba kuna kaibu kamefunikwa. Anahakikisha kwamba kuna kautukufu kako juu yako. The same same praise. Mimi hakuna rais ambao sijasalamia. Hata Ruto. Hata Ruto. Huyu kabla ingie kwa kiti, nimeshika mkono wake hivi na nikamsalamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Moi nimemsalamia na mkono. Kenyatta tu ndio nilikuwa kwa bado mdogo mdogo, nilikuwa nasikia tu kwa TV. Lakini hao wengine wote mpaka Kibaki nimemsalamia. Why? Sio kwa sababu kuna kitu nilifanya extra ama ni masomo. It is praise. Si Mungu akupeleke mahali pa juu wakati ambapo utamtukuza Mungu. Si Mungu abariki hiyo biashara wakati ambapo utamtukuza Mungu. Si Mungu akumbuke kwamba kuna mtu ambaye ni wa praise. Na that's wapata kwamba mtu yote ambaye ni wa praise ananga aibu. Mention David. Biblia inasema kwamba have you seen a man after my own heart? Bwana Yesu asifiwe sana. David hakuwa na hiyo hekima kubwa, but alikuwa na silaha ambaye inaitwa praise. Praise is a arrow. Ni arrow. Ni bullet. Unapochukua praise imetoka ndani ya moyo wako, itupe katika kambi ya shetani, vitu zinaharibika. Ma projects zinaharibika. What can we say about our dad hapa? Wameomba, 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 wameomba wakimtafuta Mungu. Waliposema kwamba tunataka kununua drum set, silaha ya vita, vitu zikapasuka pa na watoto dabo wakapatikana. Wacha Mungu afungue vitu katika maisha yako. When you identify the power of praise. Huyu mama ameimba, tumekuwa tukiimba naye hapa. Hata wakati ambapo shida ziko, tunaimba naye hapa. Hii church tulianza, pana mawe hapa. Tunasukuma naye hapa. Sasa mimi sio mtu wa jana kwa hii madhabahu. Mimi sio mtu wa jana. Hii church ikianza hata ikiwa na magunia tu hapa. Kina David tunaona wakikuja na vinyasa zinatushania hapa na viatu za zezelea chwe chwe chwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa hapa. But ni Mungu ametusaidia. Hallelujah. Nasema sifa ya Mungu ikupeleke mahali. Nasema sifa ya Mungu ikusongeze kiwango. Nasema sifa ya Mungu ikuponye maisha yako katika jina la Yesu. We are not just only praising God because tuko na, we praise God in the realm of friendship. Hauwezi sifu Mungu mwenyewe una uhusiano na yeye. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sina kutangazia ya kwamba connection yako, relationship yako na Mungu iwe attached. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tumeoa, vile unaendelea ukipatia mke wako tu bonga point, then anaendelea akiingia box. Leo hii tunapompatia Mungu bonga point, aingie box. Hiyo ndio the only place tunahonga Mungu. Na that's the Bible says kwamba every living person that has breath, he must do what? Praise is not a request, it is a command. It is a command. Kama uandiki hiyo unaandika gani? Sema praise is not a request, it is a command. God has commanded us that we must praise him. Usipomsifu Mungu, utasifu vitu zingine. Nakwambia usipomsifu huyu Mungu, utasifu mtu mwingine. Praise the Lord. Na that's why nimesema kwamba when we give God praise, kuna obstacle katika maisha yetu zinatoka. Siku moja nikiwa pale prayer center, tunaimba worship, tukaingia kwa praise. Jamaa mmoja alikuja, wale watu wa mashamba, kiatu ana ametembea mpaka amekuwa na what we call miatoka. Watu wa mlima wanajua miatoka. Sasa akima anasikia tu uchungu. So alikuja na jamaa fulani amevaa vile apostle amevaa. Jamaa akijaribu kuimba ile imbo kekosho, jamaa mwangalia, anamkondolea macho hivi. Jamaa anarudi chini. Anasikia karoka na pana hataka kuinuka. Jamaa mwangalia. Kumbe kuna ahadi huyu jamaa alimwambia kama utaenda kupiga kelele kwa kanisa, because huyu jamaa kichwa chake ilikuwa mbaya. So ana monitor kwa mbali na macho. So huyu jamaa akaangalia huyu jamaa na anaangalia vile tunaimba, anaangalia huyu jamaa na anajua huyu jamaa baadaye ndio alikuja kurealize huyu jamaa alikuwa amempromise viatu. Sasa akamwambia usipopiga kelele tukitoka hapa nakubuyia viatu. So jamaa praise imezidi, jamaa anasikia tu kama anawashwa washwa. Gaiwa kwa gaiwa kwa. Jamaa anajaribu kuangalia, anajaribu kuinuka, jamaa ambaye we. Jamaa aliangalia jamaa na akaangalia vile watu wanaomoka, akasema kafao kae na viatu zako kwa.
Na akaruka akamtukuza Mungu. Na Mungu akafanya miujiza katika maisha yake. Alikuja kutoa ushuhuda. Jamaa alikuwa anampimia mahewa. Mimi sitaki kujua nani anakupimia mahewa. Sitaki kujua nani anakupimia mahewa. Wacha Mungu afungue milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sometimes tunakaa kidogo naambia Mungu nakushukuru kwa sababu ya watoto. Funga mlango, weka mziki kama ile Mjaluo. Cheza. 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 Toka hapo, enda kazi. Kuna place maombi inaweza fanya kazi na kuna place praise inafanya kazi. Sio lazima ukuwe na sauti kama ya Pastor Calvins. Wewe imba hata na sauti yako off. Vile Ng'ang'a anaimbaga na nyumba inaweza kubadilika, mula anajua kabisa, lakini anampatia Mungu sifa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Anajua baada hiyo Ng'ang'a sio mahubiri ndio imemuinua, ni sifa. Ni sifa. Sio lazima key yako ikuwe kwa key. Imba nayo key off, Mungu atasikia. Kuna what we call joyful noise. Ambie mwenzako you can have a joyful noise. Mwangalie mwambie you can have a joyful noise. Hallelujah. Watu kama kina Ezekiel. Akuja kuambia tu hakuna ndoa. Na akikuja tu anasema tu ni wewe, ni wewe. Hata ukiwa kwa nyumba yako, funga mlango. Left, right and center, na uweke curtain. Dance. Ukitoka hapo umesweat kama mimi, ambia Mungu sasa naenda kazini, fungua mlango. That's the weapon. That's the bullet. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimalize niwapatie some few things ambao zinahusiana na praise. Mambo masaba peke yake, alafu nitaweza kumaliza. Namba ya 1, kuna kitu tunaita barak. Ambia mwenzako barak. Barak, when we mention the word barak, inamaanisha to bow, kumwabudu Mungu, kumuinamia, kumsujudu, kumuheshimu kwa kumuinamia. So anytime unasikia jina Barak, jua kwamba that means to bow down and to honor God. By the way, tumeishi na huyu. Ebu simama, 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 simama. Huyu tumeishi naye nyumba moja. Sasa ukitaka kujua story yangu, fuata huyu. Huyu nilimjua akiwa mdogo sana, msiangalie mwili, nilimjua akiwa mdogo. Hata nikambeba huyu. Si wadanganyi, atawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Anajua mama yangu, tumekaa na ndugu yake nyumba moja. Nyumba moja. Na hawa ndio walikuwa tupikia pikia kalongolongo. Hawa. So, ninarudi kwa topic yangu. Barak inamaanisha fanya nini? To bow down. Ambia mwenzako to bow. So wakati mwingine ambapo tunakuja kumwabudu Mungu, usingoje mpaka worship leader akwambie you can bow down. Just kneel down. It's just a free will thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atashangaa sana kuona kwamba umepaka hata Prado hapo, lakini unaweza piga magoti, umuinamie. Ya kwamba uko na ploti magorofa kadhaa, lakini unaweza piga. Ya kwamba sometimes hata biashara ikufanya kazi, lakini unakuja kuinamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya hivyo, lazima Mungu kuna kitu atafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, kuna kitu tunaita shabak. Shabash, which means to shout louder. To shout louder. Many times nasikia nakwambia piga kelele. Watu wanasema kwani sisi ni watu tumesoma. Sisi ni watu tuna vitu vyetu, tuna mali yetu. Kupiga kelele ni watu ambao wamepagawa. It is in the scripture. Na tumeona katika maisha ya nani? Ya nani? Ya Joshua. Alishout. Alishout. So, daktari, mam, unapoinua mikono shout, kuna vitu missiles unatuma katika anga. Kuna vitu vinafunguliwa. Kuna magonjwa yanapona. Kuna milango zinafunguliwa. Mimi nataka nikupatie mtihani. Siku moja umekosa hata kitu kuomba na kufanya nini, wewe kuja tu shout. Kuja tu hapa kwa church useme hallelujah, we thank you God, we give you praise. Then toka hapo uniambie kama hiyo atmosphere itakuwa the same. Utatoka hapo ukiwa uko na kanguvu kingine kasio kuwa ya kawaida. Ka energy kasio kuwa ya kawaida. For information, juzi nilikuwa mahali nikateguka mguu. Na nilipoteguka hata nilikuwa nimejua leo, hata pastor aliponiambia Calvin utaweza kuhubiri, nikamwambia sio mguu inahubiri, ni mdomo. Sio mguu, ni mdomo. So nilipokuja hapa hata kaambia umeamua sasa utakaa chini. Nikasema hapana, wacha niende. Vile imekuja hapa sasa hivi unaona naweza rusha mguu because kuna kitu kinafanyika katika anga. Bwana Yesu asifiwe sana.
So nilikuwa nasema kwamba wakati ambapo tuna shout, wakati ambapo tuna shout, na that's why nimesema kwa mfano sasa nikichukua Reverend Dennis nimweke hapa kwa kona, the only thing itamsaidia ni nduru. Ni nduru itamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Because there is power in shouting. So wakati ambao tunaongea kuhusu Shabbat, tunaongea kuhusu what? Shouting. Number 3, kuna kitu tunaita toda. Toda. Toda inamaanisha kuinua mkono wetu juu, to extend it. So anytime tunapokuja katika worship, ninapowaambia tuinue mkono wetu juu, is a sign. Leo hii ukikutana na polisi barabarani, the best way ya kuokoa maisha yako ni kufanya nini? Muongee na mimi, ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Yeah. Usipo surrender, kuna mahali ambapo utapelekwa ambapo sitasema. But wakati ambapo tunakuja mbele za Mungu, tunapoinua mkono wetu juu, kuna kitu tunafanya inaitwa toda. Ambie mwenzako toda. Mwambie toda. Amen. Number 3. Number 4. Kuna kitu inaitwa tehila. Tehila. Nasikia mpaka kuna watu wazazi wengine wanaita watoto wao tehila. Tehila means to sing and plan praises. Hiyo ndio imesema kwamba unaweza kuwa una sauti yako iko kwa key na hayuko kwa keyboard na hujakutana na Pastor Calvis kukwambia unaimba off ama unaimba right, lakini unampatia Mungu ile praise ambayo is unplanned. Unplanned. Goro ya kwa gogo inera. Unaona? Kivyako tu ukiwa kwa nyumba. Na unapofanya hivyo inaonyesha kwamba unamtukuza Mungu kupitia njia ya imani. Bwana Yesu atukuzwe sana. Number 5, kuna kitu tunaita yada. Pia ni kuinua mkono wetu juu. Na sometimes kuna vile tunakwambia hebu punga hiyo mikono juu ya anga. Wacha Mungu aone. Wacha Mungu unajua kuna sometimes when it comes to worship, sometimes you may not have a lot of words to say. But hiyo tu kuinua mkono mwambie God we thank you. Hivi tu ina nini yake, signs zake. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says that let the lifting of our hands be as an evening sacrifice. So wakati ambao tunakuambia uinue mkono juu, sio mateso. Tunakusaidia to be part of that worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namba nyingine ambayo tunaelekea kumaliza, kuna kitu inaitwa zamar. Zamar. Ambia mwenzako zamar. Sema na capital letter, sema zamar. Zamar inahusiana na vyombo. Gitaa, keyboard, kila kitu. Na those wapata kwamba wakati ambapo Sauli alipagawa na mapepo, Bwana Yesu asifiwe sana, walihitaji mtu mwenye anaweza cheza mziki. So many a times tunapocheza mziki, hatuchezi tu kwa sababu tuko na talent, but we play the music prophetically as we declare. Na that's why many a times tunapoona mimi naangalia watu wa vyombo sana, because kuna signal ambayo naona tusipokuwa kwa flow pamoja kuna mahali tunapoteana. Na unapata kwamba wakati ambapo Yehoshafati alikwenda kwenye vita, ni vyombo ziliandaliwa kwa sababu ya vita. In other words, unaweza cheza hizi vyombo peke yake. Leo hii tuna wachezaji wengi sana. Ama nitumie mfano, leo hii wale watu ambao tunatumia matatu kama za kwenda Nairobi, kwenda Shabab, kwenda kila mahali, wakikuwekea mziki vizuri, hata kama umeokoka na umejazwa na roho, kuna vile tutajipata tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mziki tu mzuri kama zile za kina Malia Beli, wale watu wa kitambo, kina Bob Marley na nini na nini, kuna vile utasikia tu kana karoho kanainuka vile mziki inachezwa. Na sasa kwa pataka watu kama kina Bob Marley, ingefika mahali unasikia tu kara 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 dum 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 dum. Unasikia aongei, lakini kuna vitu vinaongea katika music, maroho zinaachiliwa. Na sasa unapata kwamba wakati ambapo David alikuwa anacheza mziki, ile sound ya mziki ilikuwa inaingia kwa soul, inamtoka. Akiwacha zinarudi. So anytime tunapocheza mziki pale, hatuchezi tu because tuna talent. Na that's why we encourage many of our wachezaji wetu, Kabla hujacheza hiyo muziki, iombee. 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 Weka mkono hapo. Tuna vitu tunacheza ambao zinaanza kuachilia anga katika atmosphere. Many a times tunachukulia kama kucheza vyombo kama ni kitu ya kawaida. Ukinitafutia watu wachezaji wazuri hapa, hata wimbo inatoka peke yake. Hata wimbo inatoka. Na that's wapata kama watu wa dunia wana invest sana kwa vyombo. Wana invest sana kwa wachezaji. Kanisani utakuja utapata muziki inacheza hivi. Enda hapa kwa disco hapa. Hapa. Usikie vile mchezo ambao imekoma hapo. Na that's wapata kwamba shetani anatoa Wakristo waimbaji kanisani anawapeleka kwa disco. Kwa sababu gani? Tusipo appreciate wale ambao tuko nao, wata appreciate pale nje. Bwana Yesu asifiwe sana. So kucheza vyombo sio tu kucheza tu ili tusikie vizuri, but wakati ambao tunacheza vyombo katika area worship, kuna vitu tuna command in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Because there's power in music. There's power in music. Ya mwisho ambayo nitasema kwamba tumeongea kuhusu zamari, hizo ni ngapi? 6. Tuko na ingine ambayo imebaki inaitwa iko supposed kuwa 7. Iko supposed kuwa 7, inaitwa halal. Halal, nimeandika halal. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema halal. Na wakati ambapo tunaongea kuhusu halal, nimeiandika mahali hapa. Halal. But it's also a form ya worship ya kumpatia Mungu ambaye inatusaidia kuweza ku encounter katika uwepo wa Mungu. Na niseme hivi, Mungu hapendi tu muziki kwa sababu ni muziki. God need a good music. God need a good worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Na that's why pata kwamba we sing to God skillfully, skillfully, katika ustarehe, katika ustadi. Mungu anapenda vitu vizuri. Biblia inasema katika kitabu cha nafikiri First Chronicle 5, wakati ambapo Solomon alijenga madhabahu, alipojenga madhabahu ikaisha na nini na nini, Biblia inasema kwamba alileta waimbaji. Waliposimama kuhudumu, Biblia inasema kwamba and the presence of God was full in the house, hadi makuhani wakashindwa kusimama. When we give God something that is substandard, it takes time kabla Mungu apie. But wakati ambao tunampatia Mungu kitu ambacho kimekomaa na kiko standard na kiko na skillfully, I want to assure you the presence of God must come down. Why? The devil himself was a worshipper. Shetani angefanya vitu zake, mabawa yake hivi, ilikuwa imebeba kila kitu ambacho tunagharimia leo. Na sababu anajua kwamba there is power in worship. There is power in music. That's why pata kwamba atafanya juu chini kuhakikisha kwamba tuko na waimbaji kanisani, lakini watatoka waende duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie ya kwamba as a church tunapoenda pale katika cathedral, before tuingie katika cathedral, let us improve the standard of our worship. Let us improve the standard of our praise. So kuanzia leo unapokuja church, usikuje kungoja mtu akusifie Mungu kwa niaba yako. God amekupatia responsibility ya kuweza kumtukuza. Sema, I have the responsibility. God cannot praise himself, but as he has given you the mandate that you may praise him. Your mouth is not just only for decoration. Your mouth is for praising God. Your body is for praising God. Your mind is for praising God. That's why tuna wimbo ambao tunaweza imba hapo usikie ka uwepo kamejaa tu. Why? Mungu anasema kwamba anadumu katika sifa za watoto wake. Wacha leo hii Mungu adumu katika sifa zetu. Wacha leo hii Mungu adumu katika ibada zetu. Mimi natamani kwamba kuna siku tutakuwa tunaimba hapa, uwepo wa Mungu unajaa hapa, watu wanakuwa slain. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanatoa ushuhuda. Inawezekana wakati ambapo tutajua ya kwamba it is my responsibility to give God praise.